Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida, mimi ni The King OG ama Alex LK, na leo katika exclusive interview naishi na R.TONES, moja wa wasanii wa After All Brand, na leo tutapiga naye mastori. Subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Behind nikiwa na Chance Kivuruge. Na kwaje bro?
Safi safi mwana.
Mzima.
God ana bless.
Mishe vipi?
Tunamshukuru Mungu kaka.
Harakati zinasemaje?
Wakati tunapambana nazo kibabe.
Familia vipi?
Familia ijambo kaka.
Haijambo.
Yes.
Vipi kazi?
Kazi bana, kuna changamoto fulani ambazo zipo ndio maana hatuachi kazi kaka.
Nausia. Okay, tutafika huko. Vipi mpango mkakati unasemaje kwanza wa R.TONES?
Mikakati yote iko sawa tu, tunashukuru pale tunapopata kuona asubuhi tena kwa neema ya Mwenyezi Mungu, tunazidi kushukuru.
Au sio?
Yes.
Endapo hizo changamoto zikiisha na mashabiki zako wamemisi ladha yako ya mwaka huu, je, unawaandalia kitu gani?
Yeah.
Labda unaweza ukawapa vitu gani?
Kiukweli kazi nyingi zipo sana. Kuna kazi nyingi zipo. Sema tu ni hizo changamoto ndo sababu ndo watu waachi kazi.
Au sio? Kwanza poleni sana watu wa After All Brand.
Tushapoa sana kaka.
Swala nzima la wizi liko vipi kwanza?
Bwana Wizzy kama unavyojua ndo hivyo, ipo magereza huko amefungwa kutokana na kesi yake. Watu wengi wanadai kwamba eti kwamba alibaka sijui na nini, lakini hajabaka, ni vile tu ambavyo familia ilivyopelekea, kwa sababu jamaa alikuwa anapendana na mtoto wao. Kwa hiyo tatizo ni yeye kuoa, yeye familia ilikuwa haitaki Wizzy Gang kuishi na yule mwanamke.
Okay. Na labda ilikuwa ni mara yake ya kwanza, kwa sababu kuna mwimbo ambao mliimba jela. Details ambazo zilitoka kwamba naye alikuwa amefungwa mara ya kwanza. Je, ilikuwa kwa sababu yeye mwanamke au huyu mwanamke ni mwingine?
Amna, kesi ni ile ile moja, yani walivyopendana jamaa alikuwa na hesabu za kumuoa yule mwanamke kwa sababu hakutaka kumchezea wala nini. Kwa hiyo alitaka kumchukua mke wake waitengeneze familia, lakini familia yake haikutaka, familia ya mwanamke ikabidi kana kumstaki. Nafikiri kwamba alifika polisi, polisi wakasema hapana, hiyo ni kesi ambayo inatakiwa muende mkaongelee nyumbani, muende mkaitengeneze kwenye familia. Lakini ilipofikaga huku familia ilikuwa kabisa haitaki. Kwa hiyo unajua tena alivyochukua mwanamke wakaja akachukua familia. Sawa, mapenzi kaka, watu wanapendana. Mwanamke tena ikabidi tena achukuane na jamaa. Lakini alivyomchukua sasa safari ya pili ndio ilikuwa imempelekea kabisa hadi kupelekwa Kasulu. Safari ya kwanza hiyo alifanya kama mwezi mmoja kule, akawa amekuja kurudi.
Okay. Okay. Wengine walifikiri labda ile wimbo wenu wa jela labda ilikuwa ni kiki, kumbe ilikuwa vitu ambavyo viko real.
Vile ni vitu ambavyo ni kweli kabisa ambavyo Wizzy Gang amevipitia na ikabidi tutengeneze idea ya ile nyimbo.
Au sio? Na hivi mpango mkakati uko vipi? Kwa sababu kuna mmoja ambao niliona taarifa kuwa Wizzy Gang anahitaji msaada pia na wasanii wenzake wachangize changize kidogo kidogo, ile kidogo ya pesa ambayo itatoka, alafu ambayo itatoka ndo ende kwanza kumuombea uzamana kule. Huo mpango mkakati uko vipi kwanza kuhusiana na vile wasanii mnavyojikongoa?
Wizzy Gang kwanza nianze kuingia kwenye pointi.
Okay.
Wizzy Gang hadi arudi kule Kasulu ni kutokana tena na upande wa ile familia ya mwanamke, kwa sababu Wizzy Gang alivyokuwa ameshatoka,
Okay. Okay.
familia mbili zilikutana na ile familia tukawaomba bana, ile familia inatakiwa nyewe mfute hiyo kesi, unaelewa?
Okay.
Yule mama akasema hamna tatizo, mimi natakiwa mnipatie hela. Yule mama anahisi kwamba alipewa kama 800,000 hivi, 800,000 afutishe kesi.
Okay.
Maza akamwambia Wizzy Gang kwamba wewe unajua kwamba mtu kishatoka Kasulu anatakiwa kwenda kuripotia kule.
Okay.
Kwa hiyo yule mama akamwambia Wizzy Gang kwamba wewe swala kwenda kuripoti achana nao, kwa sababu mimi tayari ushanipa hela na mimi naenda kufutisha kesi. Mimi najua nitajua jinsi gani nitakavyoenda kupambana nao poti, ili mradi tufanyeje, tufutishe kesi.
Ndio.
Lakini yule mama zile hela alizichapa.
Okay.
Alizichapa, mwisho siku akamchoma jamani. Na unajua serikali usipoenda kuripoti kaka, wanakuchukulia kama muuni fulani hivi.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo ilipita safari ya kwanza, safari ya pili, awamu ya pili alipigiwa simu pia. Oh, vipi mbona huje kuripoti? Kwa jamaa alishangaa sana, ikabidi aingie katika mikakati ya kutafuta tiketi ya kwenda kule, vile vibali na vitu vingine. Yaani alivyofika kule tu ilikuwa ni moja kwa moja kwenye ndinga hadi kupelekwa Kasulu. Yaani hakuwa cha maelezo wala cha nini.
Yaani kwa sababu wanamchukulia kama mhalifu kwa sababu hakuwa na ripoti.
Yes, walimchukulia kama mhalifu kabisa, kwa sababu na jamaa alivyofika kule akakuta kesi tena imegeuka eti kwamba amebaka. Yaani kesi tena ikawa imebadilishwa, sijui kama alibaka. Da, mambo akawa ni mengi. Kwa hiyo jamaa hadi sasa hivi ipo kule. Kuna Pesa ambazo zilipelekwa pelekwa, lakini zilikuwa zinaenda katika mazingira mengine tofauti. Kuna hela nyingi zishapotea hapo katikati. Na ikafika hatua kwamba familia yenyewe ikawa imesarenda.
Okay.
Yani ile kidogo yao ikawa imeisha, hawana hela tena. Ikabidi watu waambie sisi wasanii tuangalie jinsi gani labda tunaweza tukamsaidiaje. Kwa hiyo Wizzy Gang alinipigiaga simu, ipo Kasulu.
Okay.
Alivyokuwa anavizungumza ni vitu ambavyo vinasikitisha sana, afu vitu vya huruma. Ikabidi mimi niambie hapana, hapo hamna tatizo. Kikubwa mimi natakiwa kwanza nikutane na wasanii. Kuna baadhi ya wasanii nikawaambia, nikakutana na Nyago nikamwambia yeye Madini. Promotion ikaanza kutaka tumsupport na kweli watu wamesikia, wasanii wengi wametoa michango yao pamoja na ambao hata sio wasanii, mashabiki, mafansi tu.
Okay.
Kiukweli mimi nimeshukuru sana na Mungu azidi kuwabariki kwa hicho wanachokifanya.
Okay.
Yes.
Labda upande wa pili kule Marekani labda nao wanasaidia au vipi, au bado hilo swala wamelikalia chini au lijiamini?
Kwa upande wa Marekani wapo wamesupporti. Kama kina Blaze Moda wamesupporti sana. Wapo wasanii wengine wamesupporti, wapo pia na mashabiki kibao wamesupporti.
Okay.
Yes.
Au sio? Kwa hiyo ni kumwombea Mungu labda tu maombi hayo yani yakubalike.
Yaani kikubwa hapo kwa hichi kidogo ambacho tulichokipata ili kikifika kule kifanye kweli haki kabisa.
Okay.
Yaani tunazidi kumwomba tu Mungu azidi kuibariki ile hela na azidi kubariki ambao watakaokwenda kule, mradi waje na jamaa.
Kwa hiyo kisanga kubwa kabisa, chimbuko kabisa ni familia ya yule mwanamke.
Yeah, ndo familia kubwa kwa sababu jamaa alikuwa yupo kabisa kwenye yake, alikuwa amempenda mwanamke na ameamua kuishi naye.
Okay.
Tukiangalia katika mazingira yetu ya hapa, andaleji wengi wanaolewa kaka, na watoto sana.
Ndio, 16, 14 wanaolewa.
Na wana familia zao sasa hivi na wanavumiliana katika ndoa, lakini ni kutokana sasa na mafamilia. Yeah.
Kwa hiyo ndio pengo kubwa ambao sasa hivi mpaka After All Brand amwachii kazi kwa sababu CEO wenu yupo kule.
Yani tupo kimya sana, unajua hicho yeye kuwa kule ni kama msiba kwa upande wetu.
Au sio?
Yes.
Na labda bosi wenu Juma Mbuto bado yupo au akashaenda mambele tena?
Juma yupo, na Juma yupo tu, yupo. Yeah.
Au sio? Kwa hiyo nyie na mwenzako kwa nini msifanye hata kazi au bado kazi hamwezi mkafanya kwa sababu haya masuala mnayafuatilia au vipi? Au labda bosi wenu aliwaambia kwamba mtulie kwanza?
Yani kuacha kazi hadi kwanza tupate solution ya Wizzy. Akiwa yupo mikononi salama, basi tunaweza tukaachia kazi yoyote.
Au sio?
Yeah.
Okay, so kitu kimoja ya kushare na mashabiki ambao wanatufuatilia online hapa na mashabiki wa Ga Power.
Kikubwa kwamba mzidi kuifuatilia Ga Power, mzidi kufuatilia After All Brand, na pia nashukuru sana kwa wale wote ambao wametoa misaada kwa kumsupport ndugu yangu. Mungu azidi kuwabariki na mzidi kuwa na mioyo kama hiyo. Kikubwa tu mimi nawashukuru sana.
Au sio?
Yes.
Subscribe, like na comment, utakuwa umeua zaidi. Hii hapa ilikuwa exclusive ambayo tulipiga mastori na Mr. R.TONES kuhusiana na tetesi za Wizzy Gang kuwa jela. Na ilikuwa ukweli umeupata na mzunguko mzima, na bado wanaendelea kupambania ili Wizzy Gang aje kuwa mikono salama. Subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Ga Power kama kini nimefika kikomo, sina mengi ya ziada. Ciao.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.